J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo duniani, niweze kukaribisha kwenye Sports Info kuweza kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Clinton F. Makibode Ball Machine Ball Computer. Niko na Mani Mtita ambaye anafanikisha mchongo mzima waweze kunitazama kwa ufasaha na waweze kunisikia kwa uzuri kabisa. Kama ambavyo hivyo kawaida yetu, tuko kitaani kuweza kuzungumza na wadau wa soka kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo. Na sasa niko na shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club Mnyama, atakwenda kujitambulisha na tutazungumza mengi hapa. Blaza, habari ya saizi?
Safi, vipi hali?
Kwema kabisa.
Nashukuru, vipi hali?
Kwa faida ya mtazamaji, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hasani Juma na nashukuru tunakutana tena kwa mara ya pili leo hapa. Bado tunajadili changamoto ya Simba ni nini. Nashukuru sana mtangazaji. Niko pamoja na wewe na bado tupo kwenye kujadili tutafute suluhisho ni nini. Au sio? Ninachotaka kukisema kwanza, kuna taarifa leo nimeingia kwenye simu nimeiangalia, panaonekana kuna vikao vimefanyika baina ya Simba na wachezaji. Hii inaleta kwamba bwana Simba wanaumia na viongozi wenyewe wanaumia na pamoja na sisi washabiki tunaumia. Lakini wapo kwenye tutafutia suluhisho jinsi gani ya kufanya ili mradi sisi tuwe na amani na viongozi wawe na amani. Mimi niseme kwamba bwana Simba bado tuko nyuma yao na tunawafuatilia wao, na sisi viongozi tunawategemea wao. Kwa sababu hata wachezaji hawawezi kucheza vizuri mpaka uongozi ukae vizuri. Sasa Mohamed Ally ametuandikia kwenye ukurasa, anasema bwana changamoto sisi tushazimaliza. Nikitaka nimjue kiongozi wangu au msemaji wangu Mohamed Ally alichokimaliza ni nini? Wachezaji walikuwa wanadai au viongozi wamekaa pamoja wamemaliza changamoto? Hilo ni swali langu najiuliza. Na narudi tena kwamba Mohamed Ally, sisi bado tuna imani na wewe. Tunaomba unapoandika kitu usije ukatuchanganya hadi sisi washabiki. Sisi tunakutegemea wewe kama muongezaji afisa habari wetu. Na vile vile afisa habari, wewe ni mtulivu wa timu, maana yake unapokiongea wewe kitu kizuri na sisi washabiki tunakuwa tunatulia kwa sababu tumekukabidhi mamlaka yote wewe. Na wewe ndio chombo chetu kinachotuongoza badala ya Simba wenyewe. Elewa, ninachotaka kukiomba. Mechi tumeipoteza na mpira bado tunarudi tena pale pale. Juzi nilirudi tena kwa mada yangu ile ile. Wachezaji bado wanacheza staili moja. Nilichogundua wale wachezaji bado Simba wanahitaji wakae chini, watafute jinsi gani ya kuiamua timu icheze vizuri. Elewa, tatizo la Simba shida ni ile ile, viungo hawatembei. Huyo Kibu Denis sasa hivi tushamfanya kama ndo star kwa sababu ndo anakaa kwenye media sasa, hata kiongee, na maana hata washabiki wote tuna uwezo wa kumsikiliza yeye kutegemea na nguvu zake anazozifanya. Na mimi niko pamoja na Kibu Denis. Wanapopatikana wachezaji kama wale hata 7 8, maana yake Kibu Denis ana njia kubwa sasa hivi ya kuondoka hata Simba na kutafuta timu sehemu yoyote kwa sababu ya jitihada zake. Sio, unanielewa? Simba sisi viongozi au wao viongozi tumewapa mamlaka. Maana ya kuwapa mamlaka sio kukaa kujadili vitu ambavyo vya kuwaumiza washabiki. Unataka kujadili kitu ambacho je, washabiki watakachokipenda kama sisi. Mimi nikiona timu yangu inafanya vibaya naumia kwa sababu bado malengo yetu ambayo tulokaa chini na kuyazungumzia kwamba tunataka tufike sehemu fulani, naona mpaka sasa hivi hatujafeli, lakini sisi wengine tunaona tuna 100% ya kufeli kwa sababu jitihadi hatuzioni ya amani. Juzi tumeingia uwanjani, sisi washabiki tumetaharuki. Tumetaharuki hii ni nini? Baada ya kuonekana kwamba timu bado haitoki katika nafasi ile ambayo sisi tulikuwa tunajua kwamba bwana wameshasemwa, sasa hivi wanakaa hivi wanacheza mpira mwingine ambao kwa kutuhamasisha sisi. Bado matatizo yanaonekana yale yale. Sasa tukae tujiulize, au niwaulize viongozi, shida hasa ni nini? Shida wachezaji hawajapata vitu vyao au wachezaji wamechoka? Na kama wamechoka, kitu gani kinachoendelea mpaka sasa hivi? Tunahitaji Mohamed Ally au msemaji wetu wa habari atupe taarifa. Kwa sababu hata hizi taarifa za kusema amani imetulia na tunaanza taratibu nyingine, maana yake wameshamaliza tatizo. Elewa. Sasa bado naendelea kumuuliza tena, kilichotulia pale Simba ni nini? Wachezaji wamelipwa au kulikuwa na mgogoro baina ya viongozi na wachezaji? Au je, wa viongozi wa Simba wanapata moto kwa sababu washabiki wanataaruki? Hii nataka Mohamed Ally atufahamishe kwa sababu sisi tuna imani naye. Na vile vile nirudi kwa Mangungu. Mangungu, timu tumekukabidhi zamana. Yaani maana unapokabidhiwa zamana, manake kwenye familia akishadondoka mzazi, elewa, inatakiwa wewe ubebe majukumu ya wazazi na ya familia yako. Elewa, wewe Mangungu umepewa majukumu ya kuiangalia hiyo timu. Wewe ndo mwenyekiti. Mimi najua maana ya mwenyekiti, mimi siwezi nikaliongea jambo lolote bila wewe mwenyekiti kuingilia kati na kuweka suluhisho. Elewa. Sasa hivi watu wanarusha vyupa uwanjani Nasikia hata juzi wamekukosa kosa, wamekupiga piga vyupa, sijui wamekurusha mikojo. Hiyo tuachane nayo, tuangalie hili tatizo. Hii shida ni nini mpaka unarushiwa mawe? Unajua sisi tuna akili zetu timamu. Kama tuna akili, unaporushiwa mawe na sisi tunaangalia kilichofanya Mangungu arushiwe mawe ni nini. Elewa. Hii inawezekana ikaonekana wewe kuna kitu hakipo sawa katika mazingira yako. Hicho kitu ambacho sisi tunajiuliza kwamba kipo sawa, basi ufanye ujirekebishe, ukae kwenye njia ili sisi tuwe na imani na wewe. Elewa, wewe ndo mzee, sisi familia tunakuangalia wewe. Elewa. Hao wachezaji kae nao chini. Kama ni tatizo ni pesa, basi malizana nao ili sisi tufanye vizuri. Hapa tunavyoona mpaka sasa hivi nimeangalia, naona kabisa tuna dalili ya kufeli, kwa sababu kama wale watoto tumekuja pale, ile timu ASEC inakuja kutupa shida hapa. Je, tukishaondoka nje ya Tanzania kwenda huko tutambua kitu gani? Naelewa. Sasa turekebishe matatizo yetu, tukae pamoja ili tusongeshe timu yetu. Naelewa. Mimi bana sina mengi ya kusema, niseme tu nguvu moja, naelewa. Na nini? Na nini? Nguvu moja nini? Nguvu moja ya kushikamana, maana yake tushikamane. Kwa hiyo ninachokiomba mimi sina mengi ya kusema. Uongozi ile washalifanyia kazi, naelewa. Na kama wao wamekiri kwamba bwana sisi tumeshakaa pamoja na tumemaliza tatizo, basi tunaona tatizo lijibadilishe, tulione. Sio tuone tu yale yale. Naelewa.
Sawa sawa, tumeshuhudia baada ya mchezo wa ASEC Mimosas mashabiki walichachamaa kweli kweli. Kuna baadhi walikuwa wanasema kwamba hata Ahmed Ally kwenye hamasa asiwe anatembelea Mbagala huku huenda wakampiga mawe. Sasa wewe zungumza kwa niaba ya wakazi wa Mbagala kuhusiana na hii issue ya Ahmed Ally.
Mohamed Ally ni msemaji wetu. Yale maneno siamini kama ni 100% kwamba labda watakuja kumind. Hakuna atakaye mind Mohamed Ally. Kwa sababu unajua hata mtoto anapokuwa amefanya jambo baya, alafu kalisikia lile swala linahitaji masuluhisho, alafu unashindwa umeshamkanya wewe, alafu linarudia tena, maana yake linafika mazingira unafika kuongea maneno mengine ambayo hukutarajia kuongea. Sisi tuliongea kwa jaziba, lakini sisi bado msemaji wetu tunamhitaji. Yaani hata kama akija leo hapa tunapozungumzia kwenye magazeti yetu, tunamkaribisha aje tuchangie mawazo nini kinachoendelea. Kwa hiyo Mohamed Ally awe na imani, Mbagala ni ya kwake na sisi tunamtegemea yeye. Yaani asivyokuja yeye, maana yake hata sisi tunashangaa kwa nini hajafika Mbagala. Kwa hiyo sisi tunachohitaji Mohamed Ally kuwa na amani. Uweze kupigwa, wewe ni mtoto wa maskani hapa hapa na nasikia wewe ni mtu wa kusini. Na hata mimi mwenyewe ni mtu wa kusini, lakini naamini au kulinzi ni tosha. Uwezo ukapigwa na uwezo ukanyanyasika. Ukifika Mbagala kama umefika nyumbani. Njoo tugee hamasa, sisi bado timu yetu tunaipenda. Yeah.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.